Serikali Keriako Tobiko kuanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa cha moto kilichosababisha wanafunzi wanane wa shule ya Asumbi kuteketea moto baada ya madai kuibuka kwamba walikuwa wamefungiwa ndani ya bweni lao. Waziri Mutula pia ametahadharisha shule dhidi ya kukiuka sera za usalama na moto shuleni. Kisa hiki kimerejesha kumbukumbu za mikasa ya moto ya hapo awali iliyosababisha wanafunzi wa shule ya Bombolulu na ile ya Kyanguli kupoteza maisha yao. Isabela Kituri na maelezo zaidi.
Mwaka 1998 Kenya ikaamkia maiti ya wanafunzi 25 wa shule ya wasichana Bombolulu waliochomeka kwenye bweni lao. Miaka minne baadaye shule ya Kyanguli watoto 69 wakateketea moto mwaka 2001 na kurejesha taifa katika lindi la majonzi. Na hivi basi kuibua maswali mazito kuhusu usalama wa wanafunzi katika mabweni ya shule. Na kutokana na mikasa kama hii ni jambo lililopelekea kuundwa kwa jopo lililochunguza visa hivi na kutafuta mwelekeo katika siku za usoni. Lakini miaka 11 baadaye wazazi wa Asumbi wanaomboleza. Nani wa kulaumiwa?
Manake ni aibu kubwa kwamba watoto ni wanapenda elimu, wako darasani, wako dormitory na wanakufa hapo kutokana na moto. Kwa hivyo nikikwambia kwamba nitaweka, sikwambii nitaweka wiki lijalo au mbunge ikijadiliana, hapana, nafanya mara moja.
Jopo lililoongozwa na askofu mstaafu Lawi Mathew liliwasilisha mapendekezo ya usalama shuleni na baadaye sera maalum kuundwa mwaka 2006 ambapo kila shule ilitakiwa kuwa na vifaa vya kuzima moto, madirisha yote yang'olewe vyuma na yaundwe kwenye kimo cha chini ili wanafunzi waweze kukwepa kwa urahisi. Na njia za ziada za kuepa moto ziwepo, ziwe pana ili kuzuia msongamano wa wanafunzi pindi wanapotembea, na ukaguzi wa shule mara kwa mara na maafisa wa elimu. Lakini imekuwa sera zilizosalia kwenye karatasi tu, na sasa Waziri Mutula ametangaza kuwa lazima kila shule ifanye mazoezi bandia ya kukwepa moto kila mwaka.
Nimekuwa waziri miezi 4 tu peke yake, na maajabu ni kwamba vitu kama hizo haziko, na ni lazima kila shule iwe na fire point, mahali ambapo moto ukianza kila mtoto hapo shuleni anafanywa ile tunaita fire drill.
Na licha ya kwamba usimamizi wa shule ya Asumbi tayari umechukuliwa hatua na Wizara ya Elimu na hata kiongozi wa mashtaka kuomba kufanya uchunguzi kufuatia madai ya wanafunzi kufungiwa nje ya bweni hilo, shule nyingi zinahitaji mabadiliko, kwani nyingi zimejengwa kwa miundo ya kitambo na huenda changamoto za fedha kuibuka ili kumudu matakwa ya usalama. Isabela Kituri, KTN Leo.
Na basi ni taarifa hiyo kuhusiana na mikasa shuleni, mikasa ya moto ambayo inatufikisha kwenye swali la kauli yako ambapo tunakuuliza, je, unadhani shule nyingi za mabweni zimeafikiwa kiwango cha usalama ambacho kinaweza kuhitajika katika mabweni? Je, mtazamaji, unadhani kwamba shule nyingi za mabweni zimeafikia kiwango cha usalama kinachohitajika katika mabweni?
Naam, ili kufanikisha sehemu ya kauli yako mtazamaji mteule, unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa kupitia baadhi ya arafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni.
Naam, tukiendelea mbele ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Usalama wa Kitaifa imeamuru idara ya upelelezi kufanya uchunguzi dhidi ya mbunge wa Galole Dhadho Godhana kwa kutaja ama kwa kile ambacho kimetajwa kuwa mienendo yake kama isiyoridhisha.
Naam, huku baadhi ya wabunge pia wakiunga mkono kauli hiyo pamoja na kutoa visa kadhaa kumhusu mbunge huyo. Kaimu spika wa bunge Farah Maalim amemlaumu Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kwa kutowajibika katika kuhakikisha kwamba usalama unadumishwa humu nchini.
Huku maafa na mapigano yakiripotiwa kutoka kaunti ya Tana River na maeneo ya kaskazini mashariki, kaimu waziri wa usalama wa kitaifa Yusuf Haji alilazimika kumtaja hadharani mbunge ambaye anayekisiwa kwamba huenda anahusika na ghasia zinazoendelea. Kwani ilichukua ujasiri wa mbunge wa Gichugu Bi Martha Karua kuuliza swala ambalo limekuwa mdomoni mwa wengi.
He could also confirm to us whether indeed it is true that it is some local politicians who incited and sponsored the violence, and whether he is ready to take action against them. It is the impunity that is causing violence all over the country.
Na hapo pumu zikapata mkohozi.
It has some element of political instigation.
And when I say that, Mr. Speaker, this morning when I called meeting for all the political leaders, members of parliament, there is one single member of parliament who is also an assistant minister who have refused to attend that meeting, and he has been bragging here in the parliament in front of all many MPs who have told me that he's not going to attend those meetings in spite of the fact that 60 people, over 60 Kenyans have lost their lives, and therefore he will be investigated.
Order, honorable members.
He will be investigated. Investigation will be carried. It is Honorable Godana. Honorable Godana is the one.
Swala ambalo lilimponza bungeni,
Is the minister in order to plead that is actually taking action when the man is still holding office as a minister, Mr. Speaker? If the government is serious, sack the man first and talk later, Mr. Speaker.
na wengine wakitoa ushuhuda kuhusiana na mbunge aliyetajwa na waziri.
Kile ameongea pale iliniumiza roho, kwa sababu alisema atakaa kwenda kwa mkutano ile Mheshimiwa Haji hako, na Mheshimiwa Haji haiko hapo kama nyumba yake, ako kama ofisi ya Kenya mzima.
Godana yesterday was also here. That I asked him, 48 people have died. Can we go and ask for a motion of adjournment? And we were with, I think, Honorable Mung'aro, and he dismissed it.
Yote 9, 10 ni kwamba serikali imetakiwa kukaza kamba kuhakikishia Wakenya usalama, kwani
Mr. Speaker, this morning, an intelligence officer sent me a message saying that the issue that has taken the lives of innocent Kenyans is political. And he asked me to raise this issue in Parliament.
Lulu Hassan, KTN Leo, Nairobi.
Na basi ulikuwa ni mjadala na hisia nzito kutoka kwa wabunge kuhusiana na mauaji ambayo yameweza kushuhudiwa katika eneo la Tana River. Tukiendelea mbele ni kwamba Wakenya wanaomboleza kifo cha mwanasiasa mkongwe Martin Shikuku. Mbunge huyu wa zamani wa Butere anatajwa na wengi kama jasiri aliyewapa moyo wanyonge na kukosoa utawala mbaya. Frank Otieno ametuandalia taarifa inayomwangazia marehemu Joseph Martin Shikuku.
Joseph Martin Shikuku alifahamika kwa ukakamavu wake kama mwanasiasa mchangamfu. Ni mwanasiasa mkongwe aliyejitosa kwenye siasa katika umri mdogo wa miaka 30 tu alipochaguliwa kama mbunge wa Butere mwaka 1963. Mwanzoni mwa mfumo wa vyama vingi nchini, marehemu Shikuku alikuwa mstari wa mbele na kushiriki kikamilifu kwenye mikutano ya kunadi demokrasia nchini. Hotuba zake ziliwasisimua wasikilizaji wake kila alipozungumza, na aghalabu alikuwa na mbinu za kipekee za kutamba hadithi.
Ile serikali ya Moi ilikuwa serikali mbaya, walikuwa wanakula huku juu, ingine inaanguka chini, tunarokota tunakula. Hii ya Kibaki hakuna kitu inaanguka chini.
Siasa zake za kukosoa utawala mbaya na uzembe katika uongozi zilimweka karibu sana na wanasiasa mashuhuri nchini, na akawa sako kwa bako mara nyingi na viongozi wa chama cha ODM licha ya kwamba alikuwa hawanii kiti cha ubunge. Mzee Shikuku, tofauti na wengi, alijiandaa kwa mauti kwa kuchimba kaburi lake pamoja na la mkewe nyumbani kwake kijijini Bunambo huko Kimilili katika kaunti ya Bungoma. Kaburi lilichimbwa mwaka wa 2004. Wakati wa uhai wake aliwahi kutoa ratiba ya jinsi angependa ashughulikiwe, akisisitiza kwamba mwili wake usipelekwe kanisani.
I do not want my body to be sent to the church because I'm already decomposing and I don't believe in making the house of God filthy by taking people there. And Jesus took nobody to no synagogue or church. Therefore, my body will not go to church.
Nyumbani kwake tunawapata mafahali aliyowaandaa na kwamba watachinjwa ili kuwalisha wageni watakaohudhuria kwenye msiba huo, na hata jeneza lake alikuwa ashaandaa tayari. Bi Clement Oluchiri anamtambua marehemu Martin Shikuku kama mtu aliyefanya juu chini ili kuepuka kuwapa watu gharama.
Alikuwa mtu ambaye hakuwa na maringo, ni mtu ambaye alikuwa anaweza kutembea na mtu yoyote, kuongea na mtu yoyote, maskini ama tajiri, na hata wawazimu pia walimtii.
Na sasa hizi ndizo baadhi ya semi zake wakati alipokuwa hai.
Hatukuwa tunakwenda kunywa chai huko Mombasa na nini. Hawa wanakunywa chai, wanalala huko Mombasa na kuogelea, wale wajumbe 99 wao walikuwa wanatengeneza hii kitu inaitwa consensus chini ya sheria gani? I am in politics As a vocation, not a commercial politician. What you have now, most of the politicians are commercial politicians. They are there because they are going to earn a living. When they are out, they stop. With me, I'm different. In Parliament, I talk. Outside Parliament, I talk. The powers have been centralized, and that the president has got too many powers. These powers must be removed. Money is going to be used by those that have looted this country to govern us. We are going to have a society where you are condemned to be a voter until Jesus comes back.
Marehemu Shikuku aliaga dunia tarehe ambayo muasisi wa taifa hili hayati Mzee Jomo Kenyatta aliaga dunia Agosti tarehe 22. Akiwa kwenye umri wa miaka 79, Shikuku ameiaga dunia na kuacha kumbukumbu kama mwanasiasa aliyekuwa karibu sana na wananchi wa tabaka la chini, kwani hata kuishi kwake hakuishi katika mitaa ya kifahari ilivyo desturi ya wanasiasa wengi. Frank Otieno, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya Martin Shikuku mwenda zake, tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo Rais mstaafu Daniel Arap Moi amewasilisha ombi la kukata rufaa katika mahakama ya juu dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa kwamba anapaswa kumrejeshea mkulima mzungu Malcolm Bell ardhi ya ekari 100 iliyoko katika eneo la Kabarak. Kupitia wakili wake Juma Kiplenge, rais mstaafu anataka kupinga uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya rufaa hapo tarehe 9 mwezi huu wa Agosti ambao wa kubatilisha kesi hiyo. Kesi hiyo iliwasilishwa katika mahakama ya rufaa mwaka 2007 na imekuwa ikiendelea kwa muda wa miaka 5. Mawakili hao sasa watasubiri uamuzi wa mahakama kuu kuhusu ombi lao la kukata rufaa.
Naam, tukitafakari hayo turejee kwenye swali la kauli yako hii leo ambalo linafungamana na kuteketea kwa bweni kumradhi la shule la Asumbi ambalo tunakuuliza, je, unadhani shule nyingi za mabweni zimeafikia kiwango cha usalama kinachohitajika? Je, mtazamaji, unadhani shule nyingi za mabweni zimeafikia kiwango cha usalama kinachohitajika?
Naam, ili kuweza kufanikisha sehemu ya kauli yako na kukumbusha, unaweza kutuma arafa ujumbe mfupi kupitia nambari ya simu 8040, na mwisho mwa taarifa zetu basi tutapata fursa au wasaa wa kupitia baadhi ya rafa ambazo mtakuwa mmeziwasilisha hapa studioni. Lakini kabla yote hayo,
Naam, basi vile vile tuna makala maalum kuhusiana na hali ya ukabila ulivyoenea humu nchini katika makala maalum ya Tanuri ya Ukabila.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mageuzi. Haya ni mabadiliko ya polepole ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Mfano katika sentensi: mageuzi ya taratibu ni bora kuliko mapinduzi yenye fujo na vita.
Baada ya hayo, katika taarifa nyingine za kibiashara ni kwamba shirika linalowasimamia waajiri nchini FKE hii leo limetoa maoni yake kuhusu mswada unaopendekezwa wa NSSF na kuwa hawajapendekeza ama hawajapendelea kipengele kinachotoa adhabu kwa waajiri watakaochelewa ama kuchelewesha kosa kutoa mchango au watakao kosa kutoa mchango ama kuchelewesha mchango wa wafanyakazi wao kwa shirika hilo kwa wakati ufaao. Katika mswada huo, kila mwajiri atakayekosa kutoa michango yake kwa wakati, wafanyikazi wao kwa wakati unaofaa watatozwa faini.
The issue of penalties, where members sought to clarify 50,000 plus, depending on members, they want to see more specifically stated. One of the issues that has been raised is the issue of age, and that one was to be clarified.
We will continue consulting with Kenyans, we will continue consulting with our membership until we will have a fine product that we can take to Parliament and that will be acceptable to the people of Kenya.
Naam, karibu tena na tunaelekea kule Tana River ambapo watu 50 bado hawajulikani waliko baada ya watu 52 kuuawa. Kamishna wa polisi Mathew Iteere sasa ameahidi kutuma afisa mkuu mpya wa polisi katika wilaya hiyo kama njia ya kupeleka usalama karibu na wakazi.
Hayo ni katika mkusanyo ama katika mkutano uliofanywa na wananchi katika eneo hilo mapema hii leo. Na jinsi John Juma anavyoripoti ni kwamba huzuni, hofu na wasiwasi ungali umetanda katika eneo hilo la Tana River.
Mkutano uliokuwa ukiongozwa na kamishna mkuu wa polisi Mathew Iteere katika kijiji cha Dide Waride ulitibuka ghafla kwa muda mfupi kufuatia habari kuwa shambulizi jipya lilikuwa likifanywa katika kijiji jirani cha Oldino. Taharuki ikatanda huku baadhi ya waliohudhuria wakionekana kujihami kwa kila aina ya silaha walizokuwa nazo. Ikabidi Iteere na ujumbe wake pia kuondoka kwa ndege kuzuru maeneo hayo, lakini baadaye ikabainika kuwa ilikuwa taarifa ya uongo. Katika mkutano huo, serikali haswa idara ya polisi na idara ya utawala wa mkoa zililaumiwa pakubwa kwa madai ya utepetevu, kwani polisi wamekuwa wakishika doria, lakini mashambulizi yangali yanafanyika. Hakuna yeyote ameshikwa kwa kuua watu, kuua ng'ombe au hata kuchoma nyumba. Kadhalika, kidole cha lawama kimeelekezewa siasa mbaya katika eneo hili kuchangia mizozo ambayo aghalabu hutokea kabla uchaguzi mkuu eneo la Tana River. Kijiji cha Riketa ni magofu tu ya nyumba zilizochomwa na mizoga ya mamia ya mifugo ndiyo imesalia. Baada ya watu 52 kuzikwa usiku wa jana, watu 50 hawajulikani waliko, na shirika la Msalaba Mwekundu linahofia huenda walibachomwa kabisa ndani ya nyumba zao au walizamishwa majini.
Total of 218 families were affected, and currently they are camping at a place known as Dide Waride. There are people confirmed by yesterday, which are physically counted as passed on 52.
Takriban watu 700 wameathiriwa na wanaishi katika kambi kilichoko kijiji cha Dide Waride. Kijiji cha Riketa hakikaliki tena na mtu yeyote isipokuwa ndege wanaokula mizoga, na kauli mbiu inayokaririwa na kila viongozi ni kwamba jamii hizi mbili pinzani ziweze kusameheana na ziweze kuishi kwa amani, la sivyo hofu ni kwamba ukiona cha mwenzao kocha linyolewa chako tia maji, huenda vijiji vingi vikasalia hivi kutokana na kauli ya kulipizana kisasi. Nikiripotia KTN kutoka kijiji cha Riketa, kaunti ya Tana River, jina langu ni John Juma.
Na tukiachana taarifa hiyo ni kwamba wengi wataulaumu utawala ambao umekuwepo kwa kushindwa kudhibiti saratani ya ukabila humu nchini, na wengi kulaumu wanasiasa kwa kuchochea ukabila. Lakini wadadisi wanasema kwamba kila mmoja, awe ni mwanasiasa au Mkenya wa kawaida, amechangia kwa njia moja au nyingine katika kuenea kwa saratani hii. Tangu kujinasua kutoka mikononi mwa wabeberu yapata takriban miaka 50 sasa, kumekuwepo nafasi nyingi za kuweza kujinasua kutoka kwenye minyororo hii, lakini taifa bado halijaweza kujikomboa.
Kwenye sehemu ya pili ya makala haya maalum ya Tanuri ya Ukabila, tunaangazia baadhi ya nafasi hizi tukijiuliza, je, kuna haja ya kukata tamaa au bado kuna nafasi nyinginezo?
Ni makosa kwa Wakenya kusalia kulaumu wakoloni kwa kuwatumbukiza katika lindi la ukabila. Haya ni kwa mujibu wa wasomi wa historia wanaosema taifa limekuwa na nafasi nyingi za kujinasua kutoka kwenye minyororo hiyo, lakini miaka 49 baadaye wangali wanachukulia hamnazo swala hilo.
Chanzo cha ukabila ni mbinu za kutawala watu ambazo ziliwekezwa na ziliwekwa mizizi yake kabisa wakati wa ukoloni na kuendelezwa mara tu baada ya kupata uhuru.
Nafasi ya kwanza ilikuwa wakati vyama vyote vya siasa vilikuwa chini ya mwavuli wa chama cha KANU. Ukaja mwaka 2002 ambapo vyama vya siasa viliungana kuelekeza kura katika kapu moja. Nafasi ya pili ambayo wadadisi wanasema Wakenya hawakutumia vyema kukabili jinamizi la ukabila.
The two top presidential candidates in this country were Kikuyus. Number one, Mwai Kibaki. Number two, Uhuru Kenyatta. We had no issues. Nobody said, oh, we don't want two Kikuyus running for presidency in this country.
I, Ambassador A. Kiplagat.
Kisha zikabuniwa taasisi mbili zilizodhamiriwa kukabiliana na dhuluma za tangu jadi na hivyo kuwapa Wakenya nafasi ya kutangamana. Tume ya TJRC ikadhaniwa ingetoa suluhu, lakini tofauti baina ya makamishna wa tume hiyo zikaonekana kutawala, na hadi sasa jukumu walilopewa halijatekelezwa, na si ajabu unapoona makundi kama vile MRC yakijichipuza yakidai kile wanachoamini kuwa haki yao.
Kubadilishwa kwa asasi hizi kunaweza kuleta matumaini kwa taifa letu. Lakini kumbuka kwamba wale wafanyakazi katika asasi hizo wengi wao pia wanajikuta kama ni wafungwa wa imani za kikabila pia.
NCRC ni asasi nyingine ambayo wengi wanahisi imeshindwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo kwa kuwa haina nguvu za kutosha kutimiza wajibu huo.
There is a problem here. The law says only a third should be in this ministry, but you have 38%, you have 52%. The university says they are university institutions, unfortunately they have become tribal community. And we are discussing it openly. Previously, you couldn't do that. And I know Kenyans don't see that as a plus, that we are able now to look ourselves and say we are naked. We need to clothe ourselves.
Idara hizo zinajaribu, lakini baada hatuwezi kujua ni matunda gani zimezaa mpaka labda baada ya uchaguzi.
Nafasi nyingine iliyokwepa Wakenya ni wakati wa kubuniwa kwa serikali ya mseto, ambapo wadadisi wanasema badala ya kutumia nafasi hiyo kuleta utangamano hasa baina ya jamii zilizozozana, vinara wa serikali ya mseto walitekeleza uteuzi wao kwa ubinafsi pasina kuzingatia makabila mengine ya nchi yaliyohisi kudhulumiwa au kutengwa.
Kwa bahati mbaya, sisi kama wananchi wa Kenya tumeshindwa kuwahoji viongozi wetu na kuwaambia kwamba tunachokitaka sisi ni uongozi bora, wala sio kumchagua kiongozi kwa misingi ya kwamba yeye anatoka kabila hili ama lile.
Kuwepo sheria mpya pia hakujapokelewa kwa umakini hasa na wanasiasa na vyama vya siasa, hivi kwamba hadi sasa hakuna utawala wa sheria. Wajuzi wanasema tatizo kuu ni kutokomaa kwa siasa za Kenya na Wakenya wanaotegemewa kufanya maamuzi kupitia kura zao ili wabadili mkondo wa siasa duni.
Makosa haya yote imeanzishwa na vyama vya siasa. Sasa mambo yatakuwa mazuri kidogo kuliko yalivyokuwa hapo mbeleni, kwa maana kuna sheria ya kusimamia vyama vya kisiasa, lakini sheria hii ingehitaji chama chochote ambacho kitapigania uongozi wa taifa kiwe kinapata kuungwa mkono Katika kaunti zote 47.
Siasa za kitaifa huwa zinajengwa na wananchi wenyewe. Wananchi wenyewe wakasema tunaaminiana kwamba mimi ninaweza nikamwamini kiongozi wa kabila jingine.
Wazee wa kijamii ambao wana nafasi murwa ya kuhubiri amani katika jamii pia wamegeuzwa kuwa daraja la wanasiasa, ushawishi wao katika jamii ukitumiwa kama nafasi ya kuvutia wapiga kura kutoka makabila yao.
Wanapowaendea viongozi ama wazee wa makabila, huwa ni kana kwamba wanatafuta ushawishi wa kuungwa mkono na jamii hiyo, si kwa sababu ni viongozi wazuri, lakini kwa misingi kwamba wale wazee watasikizwa. Ni kana kwamba wanaingia kwenye utamaduni kwamba wanaposema wazee basi na vijana watafuata, wanaposema wazee na kina mama watafuata.
Wale wanaotaka kuingia kwa vyama vya siasa wafanye siasa, waingie kwa vyama vya siasa. Lakini tukitumia vyama vya kijamii kufanya siasa za kitaifa, hiyo ni kuleta ukabila katika siasa za nchi.
Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, wadadisi wanasema nafasi iliyosalia sasa ni kubadili mfumo wa uongozi kwa kuwapa nafasi vijana kuchukua uongozi wa taifa.
Vijana wanaweza wakachukua wadhifa mkubwa zaidi wa kujenga taifa jipya la Kenya. Wazee kwa bahati mbaya wamekomaza fikra zao kwamba siasa za Kenya lazima ziwe siasa za kikabila.
Itabidi msubiri hadi baada ya uchaguzi wa mwaka 2017 kwa mabadiliko kuonekana, ndivyo wengi wanavyosema. Lakini suluhu ni kwamba sheria itekelezwe kikamilifu. Ndio makala ya Tanuri ya Ukabila. Zubeida Koome, KTN.
Are you 100% protected? Studies show that only Dettol Original Soap has 100% more germ-fighting power against illness-causing germs than regular bar soaps, even versus other hygiene bar soaps. Be 100% sure with Dettol.
The South Rift Agribusiness Exhibition is back. Join us at Moi Gardens, Kericho from 23rd to 24th August 2012 at 9 a.m. to 5 p.m. daily. This is a two-day exhibition event for you, the farmer, and the agricultural community in the South Rift area. This is your opportunity to interact with other key stakeholders in the industry to help you reap more from your farming activities. Entry is free. For more information on the exhibition, or if you are interested to participate as an exhibitor, call 0722 720 855.
32 million shillings worth of cash and other Olympic branded prizes to be won with Coca-Cola Chota Chapa. Buy 300 or 500 ml glass bottle Coke, Fanta, Sprite, Stoney or Krest Bitter Lemon and look under the crown for your prize. For cash prize, SMS the unique code under the crown to 5054. Hurry, there's 32 million shillings in cash to be won with Coca-Cola Chota Chapa. See press and posters for details. Terms and conditions apply. Coca-Cola, worldwide partner of the 2012 London Olympic Games.
Come, my little player. Your shirt is dirty. You need to take a bath. Now. Adding trusted Dettol to your bathing water every day ensures a healthy bath even with not so clean water. Good health starts with a germ-free bath. And that's what my Dettol does for me. You smell healthy, like a champion. What does your Dettol do for you?
Dettol, endorsed by the Kenya Medical Association. Be 100% sure.
Susanna, is it really you?
Tell me,
Is your toilet completely clean?
Of course, I use detergents.
Let's see.
Look, you can see my toilet is clean.
Is it really sparkling clean? Detergents cannot remove tough stains nor kill germs. They only cover them. Germs and stains are still there. That's why you need new Harpic Power Plus. With its advanced 5 times formulation, just one application is 5 times better than detergents, keeping your toilet sparkling clean and free from all germs.
Wow, I can't believe it. Now I will only use new Harpic Power Plus for my toilet.
New Harpic Power Plus, 5 times better than detergents.
From the city to the highway, from the off-road to the open road.
The Nissan Hardbody Double Cab, also known as a Toti, is a one-ton pickup that has stood tall amongst its peers for sheer strength and outright durability. The Atoti can run for thousands of kilometers even on the toughest terrain with affordable maintenance bills. With its 2.5-liter common rail turbo engine, the Atoti is African-built and tough vehicle.
Nani kama Nissan?
Oh, my angel! It's been so long since I've heard you sing.
Oh, she can't. She's got a cold again.
Well, I'm sure you're taking proper care of her hygiene.
Yes, I use antiseptic liquid in her bath water.
Oh, that's smart. But germs are also getting smarter, and your protection is still the same.
So what's better?
This.
Lifebuoy?
Advanced Lifebuoy. While bathing, it gives better germ protection than antiseptic liquid. 10 infection-causing germs, 1 advanced protection. Lifebuoy.
African dishes in association with Golden Fry.
Pan-fried fish. Ingredients: 1 kilogram fish fillet, 1 cup all-purpose flour, salt and pepper to taste, lemon wedges, Golden Fry oil for frying. Directions. In a deep frying pan, pour about an inch of Golden Fry oil and heat it. Slice the fish into thin pieces, not too thin. In a mixing bowl, mix the all-purpose flour, salt and pepper. Coat evenly the fish fillet pieces in the flour mixture. Fry the fish a piece or two at a time, depending on the size of your pan, for 4 to 5 minutes on each side or until golden brown. Remove and drain on a paper towel. Serve with tartar sauce and lemon wedges.
Golden Fry. Fries more, lasts longer.
No electrical liquid machine has the power to fight malaria. Attack!
Mom, mosquitoes! Looks like there are more mosquitoes today. No problem. I can now control malaria.
Mortein Doom Power Guard introduces Kenya's first electrical liquid machine with a power control switch. Increase its power when the threat of mosquitoes increases and reduce the power when the threat decreases.
Now, control over mosquitoes is in my hands.
Mortein Doom!
Beware of Mom and Mortein Doom.
Mortein Doom Power Guard. Now at a reduced price of only 299 shillings for a limited period. Get it today and save 100 shillings.
Dettol Healthy Hands, Lesson 3.
Do you know that the germs we pick up every day can make us ill? To stay healthy, we need to protect ourselves by washing our hands regularly. First, wet your hands and apply Dettol soap. Then rub your hands together. Scrub the front and back of your hands and scrub between fingers. Do these for about 20 seconds and rinse your hands well with running water.
Mom, today we learned how to fight germs with Dettol soap. Good health starts with healthy hands.
And they're off! Oh, my throat is hurting bad. I think I need to brew a hot drink with honey and lemon.
You need a faster cure that lasts longer. Try Strepsils. Strepsils has the goodness of a home remedy with honey and lemon, relieving pain faster and for longer. Strepsils, first aid for sore throats.
Every day our hands pick and transfer germs from different surfaces to us. Even hands that look clean can have lots of unseen germs. Kids, go wash your hands now and
Because soaps are usually shared by more than one person, they can become dirty, leading to multiple germ transfer. That's why I prefer to use Dettol Liquid Hand Wash. Every drop is pure because it's untouched by other hands. Dettol Liquid Hand Wash gives 10 times more protection against germs that cause diarrhea and other infectious diseases, leaving hands hygienically clean. For a healthy family, use Dettol Antibacterial Hand Wash. Dettol, endorsed by the Kenya Medical Association. Be 100% sure.
Natumai mzima popote ulipo, karibu katika KTN Leo Michezo. Jina langu ni Sadik Shaban. Huku Wakenya wengi bado wakiwa wanasubiri kufahamu yaliyojiri na timu ya Kenya kule London wakati wa mashindano ya Olimpiki, imebainika kwamba shirikisho la riadha nchini Kenya halijahusishwa kikamilifu katika kuandaa taarifa hiyo ama kuandaa uchunguzi huo ambao unatarajiwa kuwakilishwa kwa serikali wiki ijayo.
Rais wa shirikisho la riadha nchini Athletics Kenya Isaiah Kiplagat mapema hii leo alidokeza kuwa shirikisho lake halijahusishwa katika uundaji wa ripoti rasmi inayokusudiwa kupasua mbarika kuhusu nini kilichosababisha Kenya kuandikisha matokeo duni katika mashindano ya Olimpiki, ambapo Kenya ilishinda medali mbili pekee za dhahabu licha ya riadha kuwa na idadi ya juu zaidi ya wanariadha. Hata hivyo